MSETO Plus ya leo Jumatatu Septemba 8, 2025 iko tayari kwa ajili yako mtazamaji wa Nukta TV. Dakika kadhaa tu za kutizama habari mseto kutoka pembe tofauti za ulimwengu. Msomaji ni Esau Ezra Ngumbi na nyuma ya kamera ni Goodluck Gustav. Leo tunaanzia Addis Ababa, Ethiopia, ambako makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amesema Afrika inahitaji usaidizi wa haraka katika kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwa ndio bara linaloathirika zaidi licha ya kuchangia chini ya 4% katika uzalishaji wa hewa chafu duniani. Dr. Mpango amesema hayo wakati akihutubia katika mpango wa pili wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi za Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi unaofanyika Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo ametoa wito kwa washirika wa kimataifa kutekeleza ahadi zao za utoaji fedha katika njia mpya na zinazotabirika kama ilivyokubaliwa chini ya mkataba wa Paris na kuendesha mfuko wa hasara na uharibifu kwa rasilimali za kutosha. Katika jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, Dr. Mpango amesema Tanzania inaendelea kuongeza uwekezaji katika nishati jadidifu kupitia umeme wa maji, jua, joto ardhi na upepo, huku pia ikitumia gesi asilia kama nishati safi ya mpito kusaidia ujenzi wa viwanda pamoja na kutekeleza mkakati wa nishati safi ya kupikia unaolenga kuhakikisha 80% ya kaya zinatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034.
Tanzania is scaling up renewable energy through hydropower, solar, geothermal, and wind, while also using natural gas as a cleaner transition fuel to support industrialization, as well as implementing the Clean Cooking Energy Strategy, which aims at 80% of households adopting clean cooking solutions by 2034 for climate, health, and gender benefits.
Wadau mbalimbali wa habari Tanzania wamepaza sauti kufuatia kufungiwa kwa jukwaa la habari mtandaoni Jamii Forums pamoja na kukamatwa kwa waandishi wa habari wawili jijini Arusha. Wadau hao ni pamoja na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, taasisi ya waandishi wa habari inayosaidia jamii za pembezoni MAIPAC, chama cha wafanyakazi wa vyombo vya habari Tanzania JOWUTA, klabu ya waandishi wa habari ya Arusha APC na taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika Tanzania MISATAN, ambao kwa pamoja wamekemea vitendo hivyo wakivitaja kuwa ni ukiukwaji wa katiba ya Tanzania na kikwazo cha demokrasia hususan kuelekea uchaguzi mkuu. Taarifa ya mwenyekiti wa KORI Ernest Sungura imesema uamuzi huo unaashiria ukiukwaji wa haki ya msingi ya kikatiba na uhuru wa kujieleza na kupata habari kama ilivyohakikishwa chini ya ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, ambayo inasema kila mtu ana haki ya kutafuta, kupokea na kusambaza habari. Agosti 6 mwaka huu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilisitisha leseni ya kuchapisha maudhui mtandaoni ya kampuni ya Vapatech Limited au Jamii Forums na kuzuia upatikanaji wa jukwaa hilo kwa siku 90. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limemchagua aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani Annalena Baerbock kuwa rais mpya wa baraza hilo lililo na nchi wanachama 193 katika kura ya siri iliyoitishwa na Urusi. Baerbock alipata kura 167, karibu mara mbili ya kura 88 zinazohitajika kushinda, huku mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Ujerumani Helga Schmidt akipata kura 7 na mataifa mengine 14 kujizuia kupiga kura. Ujerumani ilikuwa imemteua Schmidt kuwania nafasi hiyo, lakini baadaye ikampeleka Baerbock baada ya kupoteza kazi yake kama waziri wa mambo ya nje katika uchaguzi uliofanyika hivi karibuni, uamuzi uliokosolewa na baadhi ya watu ndani ya Ujerumani kwenyewe. Mwisho wa Mseto Plus leo Septemba 14, 2025. Msomaji ni Sawezira Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, bye bye.